Atakuwepo.
Sio mbali Mandala.
Selemani Mwalimu Tule Jamani, tunatangaza atakuwepo, hatutaki matatizo.
Tarehe 1 atakuwepo. Tarehe 1 atakuwepo. Asali naye golini atakuwepo.
Atakuwepo. Chama Mwamba Lusaka karudishwa Simba kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza kucheza, kazi ya pili kocha wa ndani ya uwanja. Kwa hiyo Chama kazi yake nyingine ni kocha, anaonyesha kacheze pale, nenda pale. Chama na mishahara miwili, kocha na mchezaji namba 10. Kwa kazi moja msimu huu, Simba ya asali na maziwa.
Simba
ya asali na maziwa. Na wale ambao machawa ambao wanasema sije kujipendekeza sasa hivi baada ya Simba kufanya vizuri. Hatutaki kujipendekeza, hatutaki wajipendekeze. Wabaki upande wao. Yaani kila mtu abaki na upande wake na kitu alichokiamini. Sisi tunaamini tunaipambania Simba ifanye vizuri na tunaona Simba yetu inafanya vizuri. Na wao wabaki na imani yao. Wabaki na nini?
Na imani yao.
Na imani yao. Sisi tumebaki na imani yetu na Simba yetu. Basi maisha yanaendelea.
Kwa maana hiyo unataka kusema mkimuona Simba anaenda robo finali timu zingine zitafuzu.
Haziwezi.
Yaani hivi maisha mimi niliona toka nizaliwe mimi nilichokishuhudia vitu hivyo.
Si ndo
Cha kwanza nimeshuhudia Simba ikifuzu robo, timu nyingine zikibaki. Au Simba ifuzu robo nyingine ziende. Ila sasa kuona eti Simba itolewe timu iende robo. Haijawahi kutokea na wala haitotokea dunia hii mpaka mimi naingia kaburini.
Na haitotokea. Mpaka kibali kutoka kwetu.
Haitotokea. Haitotokea. Na kipimo hiki unachokiona ndio kipimo cha kugundua cheo cha injinia kipoje kule. Yaani nimekuja kugundua cheo cha injinia kila kazi.
Yake Mandala.
Narudia, hii mechi ya stendi saa 12 safari kesho kutwa. Sasa matokeo yake si fungu letu ni moja, tumebaki tupo wote nyumbani. Mimi nimeenjoy na nilishai kuahidi Yanga kitu kimoja. Ndani ya ardhi ya Tanzania haijawahi kutokea Simba atoke Yanga aende robo finali. Wewe mwandishi una kumbukumbu mwaka gani?
Na kumbukumbu hiyo.
Wewe una kumbukumbu? Nyinyi kameramani mnakumbuka? Mzumba anakumbuka? Mwaka gani Yanga kafeli Simba kafuzu, mnakumbuka? Nyewe waandishi au mmetumwa? Au nyewe hamjaenjoy? Mmefurahi? Wewe umeenjoy? Sisi tumemwambia Yanga shinda hata goli 100 shinda. Sisi tumedili kule Misri. Ya sisi tulichokifanya tumeenda kuchezea uwanja wa Misri, sio hapa.
Umeenda kuchezea uwanja?
Misri sisi tumesafiri. Sasa uchezaji sisi tumesafiri, tumeenda kublock Misri. Tunahitaji sare tu. Yanga shinda hata goli 100 kwa sababu tumetathmini ile timu inayocheza na Yanga wanavaa rangi ya njano kama Yanga. Wana undugu. Leo amekaa kikao chao cha usiku tushinde goli 3. Sisi tukasema ishara, nyinyi sio mshinde goli 3, shindeni. Sisi tunadili Uarabuni. Tumeenda Uarabuni tumeblock, tumeweka tunapoweza sisi sare, wote tumebaki nyumbani. Mimi nimeenjoy kwa kweli.
Umefurahi Mandala?
Ah, kwa kweli nimeenjoy sana. Wewe unafurahi?
Sasa mbona kimataifa hakuna hata mmoja sasa?
Ndio vizuri, ndio vizuri, ndio vizuri. Sisi ndio wenye ngoja kitu sio kijua. Ngoja kitu sio kijua.
Sisi tuko nafasi ya
Simba ndio timu yenye kibali cha kucheza robo fainali klabu bingwa.
Tumo nafasi ya
Simba sisi kitovu chetu kimezikwa Misri pale, ndio kimezikwa kitovu cha Simba. Sisi ndio wenye sisi Simba ilivyotoka hakuna timu yenye kibali ya kwenda zaidi zote nyumbani, zote nyumbani, zote nyumbani.
kweli. Kweli, Shabani, kweli. Hakuna. Hakuna. Sisi ndio TRA.
Nisikilize, wewe nisikilize.
Mapato huwezi kufanya biashara.
Tanzania hakuna timu yenye kibali zaidi ya Simba.
Naam.
Kama Simba imetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda, hakuna ruhusa.
Sisi ndio TRA kwenye mpira.
Yanaitwa wanted. Elimu hiyo wanted. Ah, sisi tumeenjoy kwa kweli.
Mandala mmeenjoy sana Yanga.
Ah, sana sana sana.
Sana.
Tena mimi nimekasirika kupata zile pointi 8. Tulitakiwa tutokote na pointi 5 5. Lakini kwa kuwa wewe hujaenjoy.
Kwani wewe mwandishi mweupe hujaenjoy? Wewe mwandishi mweupe hujaenjoy?
Hujaenjoy.
Yanga kashinda.
Mwandishi mweupe hujaenjoy.
Mwandishi mweupe nani?
Ah, sikudanganya mwandishi mweupe. Leo tumeona kunuti zimesomwa kule Zanzibar. Tumeona watu wamesomewa albadili. Tumeona watu wamesomewa dua. Lakini wamesahau.
Watoto wa
Yaani wamesahau kwamba mpira ukimshirikisha Mungu kwanza anashangaa kidogo. Mimi na mpira wapi na wapi? Anashangaa.
Kuniambia swala
Kuna njia zake, mpira una njia zake.
Ila Mandala na nyinyi mmekuwa mkifanya tu, tunaona kwa mechi muhimu kwa mnataka mnafanya kama
Sisi tunajaribu kote kote, tunajaribu. Sisi hatudili upande mmoja, tunajaribu kuna huku. Tukifeli kwa Mungu kuna sehemu tunafaulu. Kama leo wao wameenda kumkabidhi Mungu Allah subhanahu wa sisi tumesafiri tumeenda kule Misri.
Wenyewe wameshinda sasa.
Wameshinda ndio wameenda wapi? Shida kushinda, shida kwenda.
Sisi jana
Kwa jana sisi hatujashinda. Sisi ngoja, sisi jana tumeshinda hatujashinda. Ngoja, no. Keep heart, listen to me. Jana sisi tumeshinda hatujashinda. Tumeenda wapi?
Tumeenda tujaenda.
Yanga leo ameshinda hajashinda?
Wameshinda.
Wameenda wapi?
Wana pointi nyingi.
Hakuna hana pointi. Simba jana kashinda hajashinda?
Kashinda.
Tumeenda wapi?
Umebaki.
Yanga kashinda hajashinda leo?
Kaenda wapi? Wote makapeto.
Azam ana pointi 9 na Kapeto.
Wote makapeto. Wote makapeto.
Singida na saba Kapeto.
Hakuna ruhusa kufuzu robo fainali zaidi ya Simba.
Bila idhini ya Simba.
Si ndio wenye idhini ya kufuzu? Sisi hapa ndio wenye idhini, na nilishasema kama Simba atatoka mmoja mmoja atatoka. Baba hawezi kufa na ukimwi afu mama asalimike.
Haiwezekani, Haiwezekani.
Haiwezi. Baba afe na ukimwi, mama na watoto wapone.
Kufa na ukimwi hapo mama Haiwezekani.
Haijawahi kutokea.
Almanusla apone.
Apone nani?
Nani apone? Wapi? Apone na nini?
Almanusla.
Kwa mimi kwa unaenda wapi? Watoto tumewapataje? Mtoto kafa, baba kafa, mama kafa, ugonjwa mmoja ukimwi. Watoto wamekufa, kaza baba kufa, akaja watoto, leo kafuatia mama, mazishi kesho.
Ameanza baba.
Tumeenjoy lakini.
Wanarudisha nguvu zao sasa huko.
Wapi? Wapi? Sikiliza, wakisema wanarudisha nguvu zao huku, ngoja nikueleweshe kitu. Sisi Simba ukiangalia kikosi chetu tumekiboresha. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia kuna mtu anaitwa Anseti Aula, unamjua yule?
Aula.
Yule alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira.
Yule
Alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira. Baada ya kusikia Pacome anasumbua Tanzania, alilia, akaomba nafasi aje acheze Tanzania, aonyeshe kwamba ni ticha na Pacome. Kapata nafasi kaja Simba. Umeona shughuli yake?
Nimeiona.
Tuna mtu anaitwa Gwe yuko pembeni.
Machi moja sio mbali.
Nikisema Gwe unasema tarehe 1 atakuwepo. Gwe
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali.
Stendi saa 12 safari kesho kutwa. Sasa matokeo yake si fungu letu ni moja, tumebaki tupo wote nyumbani. Mimi nimeenjoy na nilishai kuahidi Yanga kitu kimoja. Ndani ya ardhi ya Tanzania haijawahi kutokea Simba atoke Yanga aende robo fainali. Wewe mwandishi una kumbukumbu mwaka gani?
Na kumbukumbu hiyo.
Wewe una kumbukumbu? Nyinyi kameramani mnakumbuka? Mzumba anakumbuka? Mwaka gani Yanga kafeli Simba kafuzu, mnakumbuka? Nyewe waandishi au mmetumwa au nyewe hamjaenjoy? Mmefurahi? Wewe umeenjoy? Sisi tumemwambia Yanga shinda hata goli 100 shinda. Sisi tumedili kule Misri. Ya sisi tulichokifanya tumeenda kuchezea uwanja wa Misri, sio hapa.
Umeenda kuchezea uwanja?
Misri sisi tumesafiri. Sasa uchezaji sisi tumesafiri tumeenda kublock Misri. Tunahitaji sare tu. Yanga shinda hata goli 100 kwa sababu tumetathmini ile timu inayocheza na Yanga wanavaa rangi ya njano kama Yanga. Wana undugu. Leo amekaa kikao chao cha usiku tushinde goli 3. Sisi tukasema ishara, nyinyi sio mshinde goli 3, shindeni. Sisi tunadili Uarabuni. Tumeenda Uarabuni tumeblock, tumeweka tunavyoweza sisi sare, wote tumebaki nyumbani. Mimi nimeenjoy kwa kweli.
Umefurahi Mandala?
Ah, kwa kweli nimeenjoy sana. Wewe unafurahi?
Sasa mbona kimataifa hakuna hata mmoja sasa?
Ndio vizuri, ndio vizuri, ndio vizuri. Sisi ndio wenye, ngoja kitu sio kijua. Ngoja kitu sio kijua.
Sisi tuko nafasi ya
Simba ndio timu yenye kibali cha kucheza robo fainali klabu bingwa.
Tumo nafasi ya
Simba sisi kitovu chetu kimezikwa Misri pale, ndio kimezikwa kitovu cha Simba. Sisi ndio wenye sisi Simba ilivyotoka hakuna timu yenye kibali ya kwenda zaidi ya zote nyumbani, zote nyumbani, zote nyumbani.
kweli. Kweli Shabani, Hakuna. Hakuna. Sisi ndio TRA.
Nisikilize wewe, nisikilize.
Mapato huwezi kufanya biashara.
Tanzania hakuna timu yenye kibali zaidi ya Simba.
Naam.
Kama Simba imetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda, hakuna ruhusa.
Sisi ndio TRA kwenye mpira.
Yanaitwa wanted. Elimu hiyo wanted. Ah, sisi tumeenjoy kwa kweli.
Mandala mmeenjoy sana
Ah, sana sana sana. Tena mimi nimekasirika kupata zile pointi 8. Tutakuwa tutakuwa tena pointi 5 5. Lakini kwa Wewe hujaenjoy.
Kwani wewe mwandishi mweupe hujaenjoy? Wewe mwandishi mweupe hujaenjoy?
Hujaenjoy.
Yanga kashinda.
Mwandishi mweupe hujaenjoy.
Mwandishi mweupe nani?
Ah, sikudanganya mwandishi mweupe. Leo tumeona kunuti zimesomwa kule Zanzibar. Tumeona watu wamesomewa albadili. Tumeona watu wamesomewa dua. Lakini wamesahau.
Watoto wa
Yaani wamesahau kwamba mpira ukimshirikisha Mungu kwanza anashangaa kidogo. Mimi na mpira wapi na wapi? Anashangaa.
Kuniambia swala
Kuna njia zake, mpira una njia zake.
Ila Mandala na nyinyi mmekuwa mkifanya tu tunaona kwa mechi muhimu kwa mnataka mnafanya kama
Sisi tunajaribu kote kote, tunajaribu. Sisi hatubidi upande mmoja, tunajaribu kuna huku. Tukifeli kwa Mungu tuko na sehemu tunafaulu. Kama leo wao wameenda kumkabidhi Mungu Allah subhanahu wa sisi tumesafiri tumeenda kule Misri.
Wenyewe wameshinda sasa.
Wameshinda ndio wameenda wapi? Shida kushinda, shida kwenda. Baada ya sisi hatujashinda. Sija ngoja. Sija tumeshinda hujashinda. Ngoja, no. Keep heart, listen to me. Jana sisi tumeshinda tujashinda. Tumeenda wapi?
Tumeenda tujaenda.
Yanga leo ameshinda hajashinda.
Wameshinda.
Wameenda wapi?
Wana pointi hii.
Hakuna hana pointi. Simba jana kashinda hajashinda.
Kashinda.
Tumeenda wapi?
Mmebaki.
Yanga kashinda hajashinda leo. Kaenda wapi? Wote makapeto.
Azam ana pointi 9 na Kapeto.
Wote makapeto. Wote makapeto.
Singida na saba Kapeto.
Hakuna ruhusa kufuzu robo fainali zaidi ya Simba.
Bila idhini ya Simba.
Si ndio wenye idhini ya kufuzu? Sisi hapa ndio wenye idhini, na nilishasema kama Simba atatoka mmoja mmoja atatoka.
Baba hawezi kufa na ukimwi afu mama asalimike.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Haiwezekani.
Baba afe na ukimwi, mama na watoto wapone.
Haiwezekani.
Haijawahi kutokea.
Almanusla apone.
Nani apone?
Nani?
Wapi? Apone na nini?
Almanusla.
Kwa mimi kwa unaenda wapi? Watoto tumewapataje? Mtoto kafa, baba kafa, mama kafa, ugonjwa mmoja ukimwi. Watoto wamekufa, Kaza baba kufa, akaja watoto leo kafuata mama, mazishi kesho.
Ameanza baba.
Tumeenjoy lakini.
Wanarudisha nguvu zao sasa huko.
Wapi? Wapi? Sikiliza, wakisema wanarudisha nguvu zao huku, ngoja nikueleweshe kitu. Sisi Simba ukiangalia kikosi chetu tumekiboresha. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia kuna mtu anaitwa Anseti Aula, unamjua yule?
Aula.
Yule alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira.
Yule
Alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira. Baada ya kusikia Pacome anasumbua Tanzania, alilia, akaomba nafasi aje acheze Tanzania, aonyeshe kwamba ni ticha na Pacome. Kapata nafasi kaja Simba. Umeona shughuli yake?
Nimeiona.
Tuna mtu anaitwa Gwe yuko pembeni.
Machi moja sio mbali.
Nikisema Gwe unasema tarehe 1 atakuwepo. Gwe
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali.